Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah. Katika darasa 20 leo tumefika katika kuzungumza mlango wa janaiz, mambo ambayo kwamba yamfungamana na maiti. Katika Uislamu Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka binadamu anapofariki kuna haki ambayo kwamba zimefungamana naye, kuna haki ambazo zimefungamana na maiti anapofariki. Na mlango huu waitwa janaiz, ambao kwamba ni kuanzia maiti akifariki, kwanza anapohudhuriwa na yale mauti, anapofariki afaa kufanywa nini mwanzo? Kuoshwa, kukafiniwa, kuzikwa, kuswaliwa kwanza kisha kuzikwa. Kwa hivyo haya ndio mambo kwamba yafungamana na maiti. Na maiti ni hii masala ya janaiz ni fardhu kifaya, yani fardhu kifaya kwa Waislamu. Lau watafanya watu wawili watatu, mtu mmoja, wengine wote itakuwa imewaondokea ile faradhi. Lau mtu atafariki na watu wajua na hakuna mtu atashughulika kumzika, itakuwa watu wote watapata madhambi, watu wote ambao kwamba wako katika ile sehemu watapata madhambi. Lakini lau wawili, mmoja akifanya, wale wengine itakuwa. Kwa hivyo ni katika jambo muhimu, yani kwa ikiwa wewe wafanya fardhu kifaya katika jamii, wafanya kazi ambayo kwamba waondoshea watu wengi madhambi. Na ziko nyingi fardhu kifaya, tumezungumza salatul jamaa ni fardhu kifaya, na mengi mengi ambayo kwamba yako katika ni fardhu kifaya. Na mauti ni kitu ambacho kwamba ni haki, yani kullu nafsin dha'iqatul maut. Mtu aweza kujisahau akaishi maisha akaona kuwa hakuna kufa, lakini ishi utakavyoishi kuna kufa. Na ni vizuri binadamu awe kila saa atakumbuka mauti, kila saa anapoishi akumbuke mauti, kwa sababu kila ukikumbuka mauti itakusaidia wewe kuwa katika laini istiqama. Kila ukisahau mauti, kila utapotoka na istiqama. Ukiwa wajua mauti yaja, utajaribu kufanya ibada, utajaribu kuacha maasi, lakini ukisahau mauti utakuwa wewe uko sahali kuingia katika madhambi ya mengine. Sasa kabla mtu kufariki, kwa kawaida kuna sakaratul maut, yani kuna mtu kuhudhuriwa na mauti. Kabla, yani mtu akishahudhuriwa na mauti, kuna mambo kwamba ni sunna kufanyiwa. Ikiwa mtu kienda mahali mtu karibu kata roho, kuna adabu ambayo kwamba ni sunna kufanyiwa yule mtu ambaye kwamba karibu kata roho. Kwanza ni umweke yule ambaye kwamba ni mgonjwa, kama yuko karibu kata roho, umweke upande wa kulia, alale kwa ubavu kama mtu anavyolala kawaida. Usiku kilala, wala ubavu wa kulia kisunna, uelekea kibla. Umweke kwa upande wa kulia kisha elekee kibla. Ikiwa haikuwezekana, basi mweke alale straight, miguu yake ndio elekee kibla. Ikiwa hakuwezekana, hawezi kulala kwa ubavu, pengine mweke straight moja kwa moja, yani miguu ndio elekee kibla. Kisha adabu ya pili, wale ambao wako pale karibu wamkumbushe shahada. Na njia ambayo kwamba kukumbusha, usimwambie mtu usema la ilaha illa Allah, ama usimwambie qul la ilaha illa Allah, mwambie wewe sema la ilaha. Pale unapokuwa yeye yuko pale, wewe tamka la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, na yeye lakini ukimwambia sema kisha akwambia sitaki, utakuwa umemuingiza katika hatari. Kwa hivyo sunna ni wewe useme tu, usimwambie yeye sema. Yeye akisikia wewe wasema, pengine naye atatamka. Na pia vizuri wale wanaosema wanaotamka pale wasiwe ni wenye kurithi. Maanake mwenye kurithi yule atasema yeye atakuniondoa mimi duniani, ataka kupata. Ikiwa kwa watu wengine vizuri, watu wengine ambao hawarithi ndio watamke ile shahada. Yani maliza maswali. Kisha baada hapo kusoma suratu Yasin na suratu Ra'd, kwa sababu yani imepokewa kwa Saidina Jabir radhiallahu anhu asema kuwa yani kusoma sura hizo za sababisha mtu kupata maghfira, kupata rahma, na yasahilisha roho yake kutoka kwa wepesi. Mtu kusoma suratul Ra'd yasahilisha yule maiti roho kutoka kwa wepesi, kukhafifisha ile adhabu, ile uchungu wa sakaratul maut. Kisha pia akumbushe yule maiti kuwa Allah ni Rahim, Allah ni msamehe mwenye kuingia, hata kama pengine madhambi mingi, lakini wakati ule ni wakati wa kumkumbusha rahma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Asione kwa mimi asife ili asipate kufa na yeye ana dhana mbaya na Mungu. Asipate kufa kuwa mimi hali yangu ilikuwa si nzuri, nitaadhibiwa. Mtu si vizuri kufa na hali hiyo, kwa sababu Mungu asema ana inda dhanni abdi bi falyadhunna bi ma sha, mimi katika dhana ya Mja wangu kwangu mimi. Kwa hivyo ni vizuri mtu anapokuwa hali ile, hata ukienda kumtembelea mgonjwa tabani, mwambie inshallah madhambi yako yasamehewa, Mungu ni mrahimu, Mungu ni kadha, umkumbushe rahma ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha pia akumbushwe kuandika wasia. Wasia ni katika sunna ya Rasul, mtu akiwa karibu kufa, mtu wote kawaida, hata kama huko mgonjwa, ni vizuri kabla hujalala wewe wasia wako ushaandika tayari. Mimi nataka nioshwe na fulani, nifanywe kitu kadhaa, nitolewe, yani ile ambapo kwamba atakufanyiwa mtu anifanyia, nataka nifanywe umra, nataka kama una mali kadhaa atakutoa kwa maskini, mali kadhaa peleka kwa maskini. Yani uandike wasia wako, will yako kabla hujafariki, ni vizuri. Kisha baada ushakufa na kabla kuoshwa pia kuna sunna zake. Mtu amekufa pale pale bado lakini hajaanza kuoshwa, kwanza afungue macho. Sunna kwanza afungue macho yake. Pili, hizi inaitwaje, mataa yake, yani jau zake hizi afungwe na kitambara pamoja na kichwa chake, kwa sababu isipate kuingia upepo, yani apate kufunga, afungue kitambara, lakini kitambara pia siwe kembamba ambapo kama itamuumiza, itatoa alama. Iwe kitambara kipana kidogo, afungwe yazungushwe kwa uso wake ili mdomo apate kufungika. Sawa. Kisha baada hapo joints zake, binadamu ana joints zake, kwa mfano mkono ukunje, mkono wa kushoto ukunje, mguu ukunje, kwa sababu ipate unapooshwa upate sahali, we mwili haijakomaa. Ni sunna kukunjua na kukunja, kukunjua na kukunja, yani lengo ni kulainisha kile kiungo. Sawa. Hata kama itahitajika mafuta, kwa mfano mpake mafuta pia, kwa sababu ule kukunjua na kukunja si makosa, waweza kupaka mafuta ikiwa itahitajika. Kisha umvue yale mavazi ambayo kama amekufa nayo. Kwa mfano kwa amekufa na vazi kadhaa, umvue zile nguo ambazo amefariki nazo, umvue, umfinike na nguo ambayo kama nyepesi, si nzito, tambara moja umfinike nalo ambayo ni nyepesi. Kisha umweke juu ya kitanda, na kitanda kile pia kiwe kina tundu tundu, kwa sababu rasharasha anapooshwa isirudi, anapooshwa maji apate kutoka na chini. Umweke kwenye kitanda, viko utaona hapa vitanda vyetu vile vya kuosha, vitanda hapo kwamba vina tundu tundu, maji apate kutoka na chini. Si vizuri kumweka chini maiti unapomosha, kwa sababu yale maji yatakuwa pale anapopita. Lakini ukimweka kwenye kitanda kisha chini kwa vuja, yale maji itakuwa yapata kupita. Sawa. Kisha umwelekeze qibla kama vile akiwa pale amehudhuriwa na sakaratul maut, aelekezwe qibla. Ikiwa kuwezekana tena vile vile utamlaza kwa mgongo, miguu elekee qibla. Kisha kwenye tumbo lake uweke kitu kizito kidogo, mawe, kioo, kitu ambacho kwamba ni kizito, kwa sababu tumbo lisifure, kuzuia tumbo lisifure. Sawa. Kisha pia kumwombea dua maiti kwa yule anaye kwamba yuko pale yamuosha, ama yule ambaye kwamba amehudhuria pale, kuanzia mwanzo wa kuhudhuria na mauti mpaka mwisho wa mambo ya jeneza ni vizuri. Kisha pia kufanya haraka kutaka msamaha kwa watu ambao kwamba yani kama ana deni zilipo haraka deni zake, kama kuna watu waliokosea waliosengenya nini, watafute watu yani ambao kwamba walikuwa wakiamiliana naye wapate kutekeleza ile msamaha wake. Na pia kama ameandika wasia wake, wili yake, haraka haraka ifanywe haraka kutekelezwa ile wili yake. Na pia watu watangaziwe kwa fulani amefariki. Tunaona hapa mtu akifariki mara moja redio yatangaza fulani fulani fulani, kwa sababu watu wapate kutekeleza sunna ya kuhudhuria, kuzika na kuswala, watu wapate kujua ile sunna, wapate kufika. Sawa. Kisha moja kwa moja akishafariki pia, ukishamaliza hayo yote, haraka haraka uanze kumwandaa ule maiti. Usimweke maiti sana, si vizuri kumweka maiti sana bila kuanza. Sawa. Sasa huku kumwosha, yani maiti ambaye kwamba afaa kuoshwa, sawa, ambaye afaa kuandaliwa ni kila Muislamu isipokuwa shahidi, sawa, isipokuwa shahidi na mtoto ambaye kwamba mimba ambayo kwamba imeanguka kabla wakati wake, sawa, sita inaitwa mimba ambayo kwamba imeanguka kabla ya miezi 6, sawa, mimba ambayo kwamba imeanguka, ikiwa imeanguka kabla ya miezi 6 itaangaliwa. Ikiwa ametoka mtoto ametoka kabla ya miezi 6 lakini ametoka yualia, sawa, miezi 5 lakini ametoka mtoto yualia, kwa hiyo hukumu yake kama mtu mzima. Yani ametoka less than 6 months lakini ametoka ana alama ya kuwa alikuwa hai alipotoka. Yani ametoka amelia, ametoka amepiga kelele, ile ni alama kuwa huyo ametoka akiwa hai. Kwa hivyo hata kama ni chini ya miezi 6 atafanya kama mtu mzima, Ataoshwa, atakafiniwa, ataswaliwa, atazikwa. Sawa? Lakini asli ni kwa ikiwa ametoka chini ya miezi 6 na hakutoa sauti, huyo hukumu yake tofauti. Sawa? Haswaliwi, hukumu yake ni atafanywa ile kuoshwa, kukafiniwa na kuzikwa, lakini haswaliwi ikiwa ametoka chini ya miezi 6 na hakutoka na alama kuwa alikuwa hai alipotoka. Yani anazo pengine, anao mshikio, anao mikono, anao mdomo, anao ile features za binadamu, lakini hana lolote, yani hajatoka na uhai. Ataoshwa, akafiniwe, asiswaliwe, atazikwa. Akiwa after 6 months, hata kama ametoka si mzima, yani ametoka amefariki, atafanya yote kama mtu mzima, ataswaliwa, aoshwe, akafiniwe, azikwe. Sawa? Kisha huyu shahidi ambaye tunasema hapa haoshwi, shahid yuazikwa, sawa? Shahidi yuazikwa, lakini haoshwi na hakafiniwi. Sawa? Haoshwi na haswaliwi. Sawa? Shahidi haoshwi na haswaliwi, lakini akafiniwa na yuazikwa. Shahidi gani lakini? Shahidi ambaye kwamba amekufa katika vita vya makafiri na kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sawa? Sisi tumesema shahidi katika masala ya ghusli, tumesema kwa mtu kufa ni katika lazima aoshwe, sio? Tukasema kwa kuna shahidi wa dunia, kuna shahidi wa akhira, kuna shahidi wa dunia na akhira. Almuhim khulasa, shahidi ambaye kwamba haoshwi hapa ni yule amepigana kwenye vita vya makafiri na kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa mtu amedhulumiwa, ameuliwa na serikali, ameuliwa katika vita Waislamu na Waislamu, lakini wengine wamemdhulumu, ni shahidi, lakini thawabu zake ndio kama shahidi, lakini hukumu yake ni kama Waislamu wa kawaida. Ataoshwa, aswaliwe, kama kawaida. Huyo ambaye haoshwi na haswaliwi ni yule amekufa katika vita vya, na kisha pengine za kwa mtu amepigana katika vita vya makafiri akaumia, akatoka aenda kufa nyumbani. Alimadamu alitoka pale ni mzima, hata kama alikuwa ana injury, lakini ile injury akaenda kufa nyumbani, alipotoka pale ni mzima. Hukumu yake pia kama Muislamu wa kawaida, ataoshwa. Huyo amekufa vitani ama ametoka kwenye vita na hali yake ni maututi, yani yeye atakufa, hafiki mahali atakufa. Yule ndo hatooshwa na hatoswaliwa. Kwa nini haoshwi? Kwa sababu ile damu atafufuliwa nayo siku ya kiyama itakuwa ni harufu misk. Sawa? Kwa nini haswaliwi? Kwa sababu ashasamehewa tayari. Sawa? Na kukafiniwa pia, hukafiniwa na zile zile nguo zake ikiwa zitatosha. Ikiwa haitoshi ndo ataongezewa nguo ya juu. Lakini ikiwa pengine alipokufa haoshi, tumesema ikiwa ana najisi lazima ataoshwa ile najisi. Kama kuna mkojo ataoshwa kuondoa ile najisi iliyoko pale, sawa? Lakini damu haiondolewi. Ile damu siku ya kiyama itakuja kuwa ni kama harufu ya miski, sawa? Kwa hivyo huyo ndo shahidi ambaye kwamba hafai kuoshwa. Na tumesema pia mimba ambayo imeanguka hukumu yake ni hivyo, kwa ikiwa ni miezi 6, after miezi 6 kama mtu mzima. Below miezi 6 taangalia ametoka na alama ya uhai kama mtu mzima. Ametoka hana alama ya uhai, yani ametoka anao features za binadamu lakini hakutoka akiwa na sauti, ametoka tayari amefariki, ataoshwa, akafiniwe, azikwe bila kuswaliwa. Sawa? Ikiwa ni below that, yani pengine ametoka mtoto yani pare la nyama miezi 4 3, huyo hakuna kitu ni wajibu kwake, lakini ni vizuri, si lazima kuoshwa, lakini ni vizuri akafiniwe, astiriwe. Sawa? Ni sunna kustiriwa. Sasa tuanze na kwanza. Kwanza mambo ya kuosha mambo ya maiti ni mambo manne. Kwanza ni kuosha, pili kukafiniwa, tatu kuswaliwa, nne kuzikwa. Wengine ongeza tano, wasema kabla kuzikwa kubebwa. Lakini huwezi kuzika bila kubeba, sawa? Kwa hivyo ukisema kuzikwa lazima abebwe, sawa? Kwa hivyo ya kwanza ni kuoshwa. Kuoshwa kama tulivyosema ni wajib kuosha maiti ambaye kwamba ni Muislamu, sawa? Na isipokuwa shahidi ambacho mueleza, Muislamu wa kawaida ni lazima aoshwe. Ikiwa ni kafiri ambaye kwamba ni kafir harbi, sawa? Kafiri ambaye kwamba apiga vita Waislamu ni jaiz, waweza, si wajib, waweza, ukitaka utamosha, ukitaka utamwani. Kafiri ambaye kwamba apiga vita Waislamu, yani mpigana vita na makafiri, kafiri moja akafa, yule maiti yule si lazima kumosha, lakini pia si haramu, ukitaka waweza kumosha, sawa? Ama kafiri ambaye kwamba tuishi sisi na yeye kwa amani, yani kafiri ambaye kwa serikali ya Kiislamu, kafiri aishi pale na nyinyi, huyu ni kama Muislamu, lazima utamuosha, lakini humswalii. Lakini utafanya nini? Kumuosha na kumkafini na kumzika ni lazima. Kafiri ambaye kwamba sisi na wao tuko katika amani, sawa? Ama wewe yani mustaman ama ni muahad, yani hakuna vita baina sisi na wao, sawa?
Na uchache wa kuosha ni vipi? Kuosha maiti uchache wake ni kama binadamu kuoga, mwili wake wote utie maji. Ukimchukua maiti umtie kwenye bahari umtoe mara moja yatosha, ama uchukue kwenye birika umtie kwenye birika akae, yani maji yafike kila sehemu ya mwili wake yatosha. Hiyo ndo akali, yani list ambapo kama wafaa kumfanya maiti. Vizuri zaidi kuna step nyingi. Kwanza umweke mahali juu, sawa, umweke mahali kwenye kitanda, umweke juu. Tumesema ikiwa na nutundu ni bora kwa sababu isilete rasharasha. Kisha umfinike kwa nguo ambayo kwamba nyepesi, aelekee vile tumesema miguu yake aelekee kibla. Na ile masala ya tumesema kumweka jiwe kwenye tumbo ikiwa ni amelala hivi, amelala kimgongo, lakini ikiwa tumelaza kwa ubavu ile jiwe itaanguka, lazima ufunge na kamba, sawa. Ile jiwe kuweka peke yake hivi ikiwa amelala kwa mgongo, sawa, straight. Kisha pia pale unapomwosha iwe sehemu hakuko open, kumefunikwa. Kisha kusiwe na watu wengi, sawa, kwa mahali ambapo kama ni private, kuna privacy. Na wale ambao wako pale wasiangalie sehemu ambapo kwamba yani sehemu za ule binadamu, yani maiti asiangalie angalie, hata kama sehemu si uchi, si tupu, lakini si vizuri kuangalia. Siafunikwa. Wewe tia mkono wako, mimina maji, mkono pitisha kwa chini. Mkono tena utumie mkono wa left, upitishe mkono kwa chini upanguze. Umuoshe, usugue, utie maji kopo la kwanza, usugue bila kumwangalia sehemu zake za ndani. Hata sehemu zake za nje si vizuri. Sehemu za ndani kuangalia ni haramu. Ni haramu kuangalia uchi wake. Pale sehemu nyingine tumbo wapi ni makruh, si vizuri. Lakini uchi wake ni haramu kuangalia. Yule anayemuosha na wale ambao kwamba pia wako pale. Kisha uso wake pia ufinikwa. Sunna maiti uso wake pia ufiniki. Kisha yule mwenye kuosha maiti avae, yani mkono wake avae kitambara, sawa, kama ni gloves avae. Kisha amimine maji jagi ya kwanza, maji masafi meupe, amimine kuanzia kichwa mpaka utosi, yani kuanzia kichwa mpaka miguu, sawa. Atie kote, kisha mkono wake wa left apate awe asugue ule mwili, asugua asugua. Kisha amkalishe ule maiti, sawa, amkalishe. Ikiwa ana mwenzake amsaidie kushika mgongo. Ikiwa yuko peke yake ataweka goti lake nyuma ya mgongo wake, sawa. Unaelewana? Yani kwa siku kwa wingi kuna watu wengi wasaidiana, lakini ikiwa uko peke yako utaweka goti lako kwa mgongo wake hapa. Kisha mkono wako wa right utamshika bega, kidole umzuie huku waitwaje kwenye kishogo nyuma, chini ya kishogo. Umzuie kisogo, sio kishogo, kisogo, umzuie huko nyuma ya kichwa chini. Sawa, kwa sababu kichwa kisipate kwa nini. Alafu mkono wa left upress tumbo lake upate kutoa uchafu, kwa sababu ushamkalisha na miguu pia waachanisha kidogo. Unapomkalisha miguu waachanisha, utoe uchafu ambao kwenye tumbo, kama kuna uchafu mbakia apate kutoa uchafu wote. Tena unapopitisha mkono kidogo ulemeze mkono, upate ule uchafu upate kutoka kwa sahali. Sawa? Ikiwa kuna mwenzako atakusaidia, kusaidia bora zaidi. Sawa? Ikiwa kuna mwenzako atakushikia, wewe wafanya hivyo au la zaidi. Kisha kuanzia mwanzo wa kuosha maiti kuwekwe harufu, kuwekwe ubani, moto utwe, kama ni udi, kama ni ubani, ipoteze ile harufu. Kama pengine la samahallah ile maiti atatoa harufu mbaya, isijulikane. Si watu waenda mahali kuosha, ule maiti anatoa harufu, si vizuri. Maiti akishakufa pale moja kwa moja muweke moto, mtie ubani kama ni udi, ianze kutoa harufu nzuri kuanzia mwanzo wa kuosha mpaka mwisho, kwa sababu ifiche kama kuna harufu mbaya yote ifichike. Kisha ampendue pendue, yani amuoshe sehemu zake za ndani, tupu ya mbele, tupu ya nyuma, amuoshe. Nasema kwamba bila kuangalia, lakini bila kuangalia vile vile kitambara kiko juu, yapitisha mkono kwa chini, amuoshe. Kisha kama kuna kucha zake, kama kuna uchafu chini ya kucha, kama kuna uchafu kwenye pua, kama kuna uchafu kwenye mashikio, achukue kitambara yule mwenye kuosha maiti, amsafishe mashikio yake, amsafishe pua, amtoe uchafu kwenye pua. Kama kwenye kucha kuna uchafu, atoe kucha zake. Na si vizuri kukata kucha za maiti, usimkate kucha wala usimkate nyele, sawa. Kama kuna uchafu ondoa, kama nyele zake ni nyingi safishe, sawa. Kisha utamtawadhisha yule maiti kama udhu mtu wa kawaida, kama mtu wa kawaida anamtawadhi, na atatia nia yule mwenye, lazima atie nia. Yule anayemuosha maiti lazima atie nia Kwa amosha ile maiti, yeye ndo atamtilia nia, atamosha maiti udhu kamili pamoja na sunna zake. Akimaliza asome dua yeye ile ya udhu ile anayosha, yani sunna kamili zile za udhu amfanyishe. Kisha amtie tena maji mara ya pili, maji ambayo kwamba itakuwa vizuri akichanganya na majani ya mti wa kunazi. Sawa? Kama hakuna hata sabuni. Muhimu kitu ambacho kwamba italeta harufu mzuri. Sawa? Maji utie mkunazi ama utie sabuni kama huna mkunazi, umuoshe nayo pia kuanzia kichwa kupitia ndevu mpaka yani. Na vizuri zaidi katika namna ya kuosha hii sasa, hii ya pili, hii baada ya ushamosha ile ya kwanza kwa uchafu, ushamtawadhisha. Sasa uanze kichwa. Maji ya mkunazi haya kwanza uanze wapi? Kichwa. Kisha uoshe ndevu. Sawa? Yani kichwa pamoja na uso na ndevu. Baada hapo utapitisha maji upande wa kulia juu. Sawa? Kuanzia bega huku mpaka mguu wa right, mkono wa right, mguu wa right, uoshe, usugue, kisha uchukue tena maji upitishe upande wa juu wa left, mkono mpaka mguu. Kisha utamgeuza. Sawa? Ukimgeuza sasa utaanza na upande wa right wa nyuma mgongo, kisha uje upande wa left wa nyuma kwa mgongo. Kinyume na mtu wa kawaida anavooga, tumeeleza unapooga wewe kawaida utaanza right mbele kisha right nyuma. Lakini maiti ukisema utaanza right mbele kisha right nyuma itakuwa msumbua kumgeuza, kumregesha. Kwa hivyo kwa sababu ashalala vile vile, wewe utapitisha maji upande wa right, pitisha maji upande wa left kwa mbele. Kisha umgeuze mara moja upande wa right nyuma, upande wa left nyuma. Sawa? Kisha baada hapo, yani uchache wa kuosha mara tatu, hata mara moja tosha, lakini vizuri mara tatu, waweza kuosha mara tano, mara saba, hata mara tisa. Sawa? Na kila moja ikiwa ya maji safi, ya pili ya mkunazi, ya pili maji safi, ya tatu ya nne, yani pishane. Sawa? Kisha za mwisho zile baada ya 5, 6, 7 yaweza kuwa maji safi kwamba lakini kidogo ntiwa kama kafuri. Ama kama kuna kafuri tia hata yani kitu kwamba itafanya ile maji na harufu mzuri. Sawa? Kwa hivyo hayo ni namna ya kuosha maiti. Kuna namna nyingi yani, lakini uchache mtu afahamu kujua kwa akishafariki maiti, mimi kuosha kwanza nimtie maji ya kwanza, kisha nimkalishe, nimtoe uchafu, kisha nimtawadhishe, kisha nimuoshe. Ile kusema right mwanzo left yote ni sunna hizo, lakini muhimu mwili wake wote maji yafike kwenye tupu, tupu ya mbele, tupu ya nyuma. Kama tumbo lake ni kubwa limefanya malayers, uondoe tumbo, maji yafike ndani. Sawa? Kama kucha zake ni chafu, upitishe maji kwenye kucha, usafishe kucha. Baada ya kushamaliza hapo, sasa hii katika kuosha maiti au la nani kuosha maiti kwanza? Ikiwa ni mwanamume osha na wanaume, sio? Mwanamume atosha nani? Wanaume wenzake. Na kila ikiwa ni wa karibu ni bora zaidi. Yuko ndugu ataosha ndugu yake, mtoto amoshe babake, sawa? Yani au la hakuna basi hata kama ni wa mbali. Lakini si vizuri, yani haifai mwanamke wa kando kumwosha mwanamume au mwanamume wa kando kumwosha mwanamke, isipokuwa ikiwa ni mke wake. Mke aweza kumwosha mume wake, yaruhusiwa. Mke aweza kumwosha mume wake, na mume mke wake akifa aweza kumwosha. Si bora zaidi, lakini yaruhusiwa kumwosha. Ukitaka kumwosha mke wako, ukitaka kumwosha mume wako. Lakini aula wanawake oshe na wanawake wenzao, na wanaume waoshe na wanaume wenzao. Ikiwa hakuna mwanamume amekufa, hakuna mwanamke isipokuwa ni mwanamke wa kando, atafanya tayammum, asioshwe. Isipokuwa ikiwa kuna namna aweza kuchukuliwa maji ikamiminwa tu juu yake bila kuguswa ile maiti, sawa. Ama kuna mtu karibu aweza kubebwa akamshika kitambara, wakamshika kule kando, wanawake wamshika kando na kando, wakamtia kwenye mto wakamtoa, sawa. Lakini hakuna mto, hakuna maji ya kumimina, atafanya tayammum tena. Tayammum pia atavaa gloves yule mwanamke, avae gloves, amfanyishe tayammum, apanguze tayammum, si kupanguza mwili mzima na mchanga, apanguze uso na apanguze mikono, akafiniwe, yani aswaliwe, azikwe, sawa. Kwa hivyo mwanamume, na vizuri siku hizi utaona yani mambo ya kusikitisha, mtu amekufa katika family, atapigwa simu, watu watafuta nani atakuja kuosha, yani watu wachache ambao kwamba wameshughulisha na kazi ya kuosha maiti, ambao kwamba ni sunna, ambao kwamba lazima kila mtu ajifundishe. Akifa mtu wako, akifa nini, wewe uwe tayari, isije mtu wa kando kuja kuosha mamako, mtu wa kando kuja kumuosha babako, haipendezi. Sawa. Baada hapo sasa kuna masala ya kukafiniwa maiti. So baada ya kumuosha tayari nini? Kukafiniwa. Kukafiniwa Kama vile tumesema katika kuosha ni lazima, ikiwa ni Muislamu lazima akafiniwe, sawa? Hata shahidi yakafiniwa, lakini shahidi akafiniwa na nguo zake zile ambazo amekufa nazo, ikiwa haitoshi ataongezewa. Sasa kukafiniwa, mwanamume ukafiniwa na matambara matatu, sawa? Mwanamume ukafiniwa na vitambara vitatu vikubwa, mwanamke vitambara viwili, sawa? Kikoi, kanzu moja, yani na jilbabu moja, yani jilbab, kanzu, kikoi, kanzu ya mwanamke yani, sawa? Yani tushoneshe rinda tuseme, sawa? Yani, kisha na vitambara vile. Taanza na ipi kwanza? Kwanza taanza na kikoi, afinike uchi wake. Lakini nitaeleza kwanza ufahamu kwa mwanamume hufunikwa na kafan tatu, mwanamke ni tano. Tatu ni moja ni jilbab, moja ni kikoi, moja ni rinda, mbili ni matambara ambayo kwamba itakuja mwisho, sawa? Lakini yote hii ni sunna. Uchache ni mfunike mwili wake wote, hata kama tambara moja yatosha, sawa? Hiyo ni uchache. Like, ukipata nguo ambayo kwamba yamfunika mwili wake wote, na pia si lazima nyeupe, ni sunna, sawa? Si lazima kwa nyeupe. Na huko katika kukafini, kwanza kabla kumkafini, ushamaliza kumuosha, uchukue pamba, sawa? Pale sehemu zake za siri uweke pamba kwa mbele, kwa nyuma, kwa sababu kama kuna kitu kisitoke kwa wingi, sawa? Ipate. Kisha kwa mashikio mtie pamba, lakini ile pamba pia utie manukato kidogo. Kabla hujaweka pamba utie manukato, umtie kwenye mashikio, kwenye pua, kwenye uso pia uweke pamba, sawa? Kwenye sehemu za siri za mbele, za nyuma umweke pamba. Pia ikiwa itawezekana, kama haiwezi kukaa itaanguka pamba, ufunge na kitambara kidogo upate kubana, sawa? Kisha uanze kuzitanda kabla maiti yuko kando, wewe uanze, usiende maiti yuko pale juu ya kitanda, wewe anza kumkafini pale pale. Maiti yuko kando, wewe anza kuweka sanda ya kwanza, watia manukato, watia amani, waipamba vizuri, watia yani harufu nini zile kitambara vyenyewe kabla havijakuja pale vafaa pia vimeotezwa, kuotezwa na harufu mzuri udi. Kisha vikija pale pia watia tena harufu mzuri, watia aina yote ambayo kwamba ina harufu ya kuleta harufu mzuri. Kisha waweke kitambara cha pili pia watia, kitambara cha tatu watia. Kisha wamweka maiti miguu yake ikiwa imeelekea kibla vile vile. Wakunja kitambara cha kwanza, sawa? Utakunja kitambara cha kwanza, cha pili, cha tatu, kisha huku mwisho kwa juu utafunga kitambara kidogo, kwa miguu utafunga kitambara, kwa mabega utafunga kitambara, hapa juu ya kiuno utafunga kitambara, na kwa magoti utafunga kitambara. Lakini pia usifunge fundo kali, kwa sababu ukifika chini kwenye kaburi zafunguliwa zile. Kwa hivyo unapofunga maiti kwenye ile kufunga kichwa nini, ufunge fundo kwamba mtu atakiwa chini atakuwa rahisi kufungua. Kwa hivyo ya mwanamume hiyo. Ya mwanamke kwanza utaweka kikoi, yani kitambara kama cha kumstiri baina magoti na kitovu, sawa? Utamfunga kitambara hicho. Kisha umvalishe rinda yake, sawa? Umvalishe rinda yake. Kisha baada hapo ushamvalisha rinda, umvalishe jilbab, utamfunika kichwa, itamfunika na mikono yake na kifua chake, sawa? Baada hapo utaleta matambara mawili tena. Lakini ikiwa mwanamke amekufa ilhali yuko haji, sawa, hajamaliza ibada yake ya haji, watu wamekufa haji, bado wako katika ibada ya haji, hafinikwi uso, sawa? Na mwanaume akifa haji hafinikwi kichwa, sawa? Sababu ni kama bado atafuliwa na yeye bado yuko sema labbaik Allahumma labbaik, sawa? Bado yuko katika ihram yake, sawa? Wao ambao tuzungumza sisi ni maiti wa kawaida amekufa, utamfunika kichwa. Na ile kafini pia lazima ukafini kwa kichwa ambapo kwamba haruhusiwa kuvaa akiwa hai. Mwanamume akiwa hai hafai kuvaa silk, sio haram kuvaa hariri silk. Pia katika kukafini hufai kutumia kitambara ambapo kwamba ni cha silk cha hariri. Tumia kitambara ambapo kwamba asili afaa kuvaa akiwa hai, haruhusiwa kuvaa. Muhimu sasa baada ya kukafiniwa, nafikiri maiti akizikwa hakukafiniwa, kwa mfano ameoshwa hajakafiniwa, haraka haraka watu wakasahau wakaenda wakamzika bila kumkafini, Hatolewi tena useme kwa sababu hajakafiniwa umtoe umfanye tena kafan, la. Madamu shazikwa kwisha, utaacha vile vile. Tutazungumza baadaye masala ya swala, kama atafuliwa, kama hajaswaliwa, kama janini, lakini ikiwa hajakafiniwa hawatolewi tena kwenye kaburi. Madamu ashaoshwa, ameswaliwa bila kukafiniwa, ataachwa vile vile. Kwa hivyo haya ndio mambo muhimu katika kuosha na katika kafini. Wakati hautosha inshallah, kuna masala ya kuzika, kuna masala ya swala na masala ya kuzika. Tutamaliza kesho inshallah, lakini muhimu ufahamu kuwa kuosha maiti ni jambo kwamba siku hizi watu wamelitupa, watu wameacha. Lazima watu Waislamu wajishughulishe na hii. Ni vigumu mtu kueleza ni kwa maneno peke yake. Hii ni somo kwamba ataka mtu aletwe maiti ama aletwe mtu afanywe kama maiti, watu waoshe, waangalie namna gani ya kuosha, namna gani ya kumkafini, ndio utapata kuelewa vizuri. Lakini ukisema utasoma hii kama kwa kusikia peke yake si rahisi kufahamu. Ukisikia mahali maiti waosha, jaribu kwenda kuhudhuria. Ukihudhuria pale utaona vipi mtu yuaoshwa na mtu. Na ukiona aibu yoyote ukihudhuria mahali maiti waosha, ukiona aibu yoyote ficha. Usitoke pale kwanza usema alikuwa hivi, uso wake umekuwa mweusi ama harufu ilikuwa ni mbaya, ni makosa. Wewe ukiona kile unachoona acha pale pale. Mtume sallallahu alayhi wasallam udhkuru mahasina mautakum, tajeni mambo mazuri ya watu wenu ambao kwamba wamefariki. Lakini kutoka kuanza kusengenya, amfanywa hivi, amfanywa hivi, amfanywa hivi, ni makosa na ni haramu. Ikiwa hai hufai kumsengenya maiti, ni haramu zaidi. Mungu Subhanahu wa ta'ala jalie min alladhina yastami'una alqawla yattabi'una ahsana. Naam.
Sema ikiwa mtu yuko kwa sakhra sio?
Naam.